Kwa muda mfupi, na kama atapata muda mrefu zaidi, basi Simba itakuwa timu ya kutisha zaidi kuliko hivi ambavyo wamecheza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba naungana na Super Msigwa, katibu wetu wa baraza, kwamba Simba imeimarika na kweli unaweza kuona. Ndugu zangu, hizi timu za Waarabu sio timu za mchezo.
Kabisa.
Lakini leo Simba kucheza na National Ahly mechi mbili kupata sare mbili hapa na goli moja kule kwao sio la mchezo. Lakini na kule tumefungwa goli moja na leo kushinda mbili ni jambo kubwa la kujivunia. Na naamini kabisa kama tutaendelea hivi basi Tanzania sasa tunarudi katika enzi za kina Edgar Chila Tenga, kina Jela Mtagwa, kina Adolf Richard. Tulikuwa tufungwe na Waarabu wala Kameruni, Nigeria, Zambia, tulikuwa tuko juu. Lakini katikati mambo yakabadilika. Lakini kwa uongozi thabiti niliowaambieni, naamini kabisa Tanzania tuko juu kuanzia Simba, Yanga, timu ya taifa na timu zetu zote za vijana mpaka za wanawake.
Watu walimkatia tamaa Onana. Zungumzia kuhusiana na Onana.
Onana nilishasema toka mwanzo. Onana kila mwalimu ana filosofi yake. Problem ya Onana ni kwamba yeye ni too much sluggish. Nimetumia neno la kitaalamu sana. Too much sluggish, mtu ambaye anajinufaisha yeye, yani anataka kucheza yeye mpira wa kwake yeye, sio wa mwalimu. Na mwalimu aliyopita labda alikuwa mkemei. Huyu aliyekuja amemkemea kwamba timu tunatakiwa tucheze kama timu. Simba sio Onana. Amebadilika, umeweza kuona vitu ambavyo anavifanya. Kwa hiyo Onana sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, na ukitaka kuthibitisha hilo, Eto'o ndio aliyerecommend huyo mchezaji aje. Sasa Eto'o anaweza kuwa na akili za samaki.
Haiwezekani.
Basi hiyo ndio sawa.
Haiwezekani.
Asanteni sana.
Asante.